Bwana Yesu asifiwe. Jumbe unasema mjue aliyekuita anataka nini. Mjue aliyekuita anataka nini. Yaani huyo aliyekuita anataka nini? Umjue. Nina waraka wa Petro pale, mlango wa kwanza 15 18. Petro wa kwanza 1:15 mpaka 18. Jumbe wa muhimu sana kwangu na kwako, wa muhimu sana kwangu na kwako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu tena kwa ajili ya neema ambayo Mungu unatupa kila siku, kila asubuhi. Biblia kitabu cha Maombolezo inasema fadhili zako ni mpya kila asubuhi. Ndio maana tuko mbele yako Mungu. Unapotutazama asubuhi Mungu, tunakuwa wapya mbele zako, na ndio maana bado tupo mpaka leo. Kitabu cha Malaki anasema Mungu huna kigeugeu, ndio maana hukuangamiza wana wa Yakobo. Wema wako ni wa matendo makuu na nguvu zako ni za kweli. Ndio maana Mungu wa mbinguni, mfalme, kwa nguvu zako sisi tunatembea, sisi tunaishi, sisi tunaendelea. Baba, katika jina la Yesu nimesimama mbele yako tena Mungu, nimesimama mbele yako tena Mungu, nimesimama mbele yako tena Baba asubuhi ya leo Mungu, mbele ya watu wako ambao umewatwaa kutoka kwenye makusanyiko, kutoka kwenye makundi ya watu, kutoka kwenye familia mbalimbali. Umewaita, umetuita, umetuleta kwenye ufalme wako. Mungu wetu, Baba yetu, sema nasi Bwana, tufungue, tuelewe kile ambacho Mungu nataka tujue, tuelewe Mfalme, ujidhihirishe nguvu zako Mungu Baba zikatawale mahali hapa Mungu, zikatawale Jehova, zikatawale Mfalme, ukaseme na kila mmoja mmoja, ukaokoe, ukaponye, ukafungue Bwana, ukafungue Jehova, katika jina la Yesu. Na kubariki ibada hii, naiweka mikononi mwako Baba, tamalaki, tawala katika jina la Yesu. Naomba nikiamini na kushukuru. Amen. Amen. Karibu msemaji wangu kama utakuwa upo.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 18. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Yesu. Tunamshukuru Mungu. Kwenye Biblia pia kuna yapo mafundisho mengi ambayo unaweza ukajifunza, lakini moja ya fundisho maalum na jambo na fundisho la muhimu sana ni pamoja na fundisho la maisha ya kiroho, maisha ya mwamini, maisha matakatifu. Ni fundisho maalum sana. Ndio maana nimesema asubuhi, nimezungumza nikafikiri kwamba yamkini leo watu wamechukuliwa, wameondoka kwa sababu ya maisha yao yakiwa safi, tunaenda kumuona Mungu mbinguni.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi Petro anaandika kwa kanisa la utawanyiko, kanisa ambalo lilikuwa liko kwenye dhoruba, kwenye mapito nyakati zile, karne ile ya kwanza ya miaka 63. Wanapita kwenye mapito yale ya vita vya kiroho, pinzani mkubwa, na kwa sababu ya usalama wakatawanyika, wengine wakawa Asia huko, wakawa wanakaa huko. Ndio anawaandikia ili kuwafariji wale watu wa Mungu waliotawanyika huko, kuwafariji, kuwatia moyo, kuwajenga, waendelee na Yesu, waendelee na Yesu katika hali hiyo ya kutawanyika na kwa huko Asia na kwenye karne ile ya kwanza. Mungu wetu bado alimtumia mtumishi huyu kusema na watu wa Mungu kuhusiana na kile tulichosoma hapo. Manake ndio yalikuwa maneno ya Mungu ya kuwafariji, ya kuwajenga, ya kuwatia moyo. Hata leo hii tunakutana na changamoto mbalimbali. Wenzetu walikutana upinzani wa kiimani, leo tunakutana mazingira mengine, ni upinzani kuhusu imani, lakini upinzani huu wakati mwingine haupitii watu, unapitia tu mazingira ya kawaida. Inawezekana ni kuumwa, inawezekana sijui shughuli, maisha ya hapa na pale. Wewe unakuta ni upinzani. Lengo kuu, yule bwana alimwambia Yesu kwamba ukinisujudia nitakupa miliki hii yote. Kwa wakati tunapita kwenye mazingira ya changamoto mbalimbali, wakati mwingine unasikia kwenye akili yako, unasikia kwenye moyo wako, unasikia watu wanasema, marafiki, kwambia Bwana, unaonaje maisha haya? Tufanye moja mbili tatu, tuende sehemu fulani ili tuweze kufanya mambo yetu yaende vizuri. Yote ni kukurudisha nyuma, yote ni upinzani dhidi ya imani uliyoipokea takatifu sana. Yuda anasema imani takatifu, imani takatifu inampeleka mtu mbinguni, ndiyo ya kuokoka, ndiyo ya kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwa kinywa cha Petro, anawatia moyo na kuwafariji wale watu waendelee kumtazama Yesu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu wa mbinguni akubariki sana. Basi kwa sababu hiyo, taka tuangalie mambo machache hapa. Kwa nini umjue aliyekuita anataka nini kwako? Kwa nini umjue aliyekuita anataka nini kwako wewe uliyeitwa? Amekutoa huko. Kwa nini umjue aliyekuita anataka nini kwako? Kwa nini umjue au ujue aliyekuita anataka nini kwako? Kuna mambo ya muhimu sana. Wanasema mjue aliyekuita anataka nini kwako, ndio kichwa cha somo. Sasa kwa nini umjue aliyekuita anataka nini kwako? Zipo sababu za msingi, zipo sababu za lazima. Sipojua mtu ambaye amekuita, kwa nini amekuita utoke nyumbani uje kwake? Amekupigia simu njoo, amekwambia, amekuandikia message njoo, lazima ujue anataka nini. Kitu cha kufika mapema cha kujua nini amekuitia, anataka nini, anataka ufanye nini, anataka umsaidie nini, anataka akusaidie nini. Kuna mambo mawili yote, aidha akusaidie au umsaidie. Kama ni sisi binadamu, kwetu sisi binadamu kuna pande mbili, aidha umsaidie, aidha akusaidie. Ni mambo ya muhimu kujua anataka nini, kwa nini amekuita.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza hivi, kabla sijaenda mbali sana, lazima uwe na fikiri, uwe na tafakari. Kwenye ulimwengu huu nilikuwa naongea na familia yangu, kawa naiambia kwa nini kumshukuru Mungu. Kuna watu leo hawajaamka, kuna watu leo wametoka nyumbani asubuhi hawajarudi nyumbani. Sisi tuko hapa. Kuna watu leo wanakutana na mazingira ambayo yani hayaleti maana kwao. Sisi tuna nafasi ya kumshukuru Mungu. Sasa na sisi kwa nini tujue ameniita kwa sababu gani? Huko nje kuna watu wengi. Huko nje nisijiachilie nikaona niko sawa. Nikafika mahali nikaona hata nisijali, sio wako kama wewe, hawajaitwa kama wewe. Jamani, tuko pamoja. Ninapotaka kufundisha kitu ujipambanue, ujielewe. Nimeitwa katikati ya watu ambao wamejaa. Buguradi yenyewe imejaa. Unatokea Mbagala watu wamejaa. Tokea Ubungo watu wamejaa. Wapi kuna watu wa aina mbalimbali na sifa tofauti tofauti. Na wasomi sana na wasomi kidogo, na watu ambao hawajui kesho inakuwaje, wapo wamejaa. Sasa kama mimi na wewe tulikuwa miongoni mwa hao au wengine wale, vyovyote vile, lakini Mungu amewata na watu wengi. Hiyo lazima nifahamu, lazima nitambue Mungu ana watu wengi. Ameniita mimi ameniita katikati ya wanaume wengi. Mimi mama ameniita katikati ya wanawake wengi. Mabinti mimi ameniita katikati ya mabinti wengi. Lakini kwa wanaishi wanatumiwa vibaya, wanaishi maisha ya ajabu. Huyu ni mtoto na mama yake na baba yake, sio kwamba napungukiwa nini. Tu Mungu amenijalia mimi na wewe, ametuita. Pigia makofi Yesu kama unaelewa. Kama unaelewa ninachozungumza. Inatosha hapa kusema simama tuombe. Inatosha. Kama unanifuatilia inatosha. Sikuwa na sababu ya kuendelea kufundisha. Kujua kuna watu wengi, nenda hospitali, wengine wanaumwa, bado wengine hawajaitwa na Mungu. Wawe watu wake. Moyo wa shukrani, moyo wa kunyenyekea. Mungu anatamani sana watu watambue Mungu aliyewaita amependa. Anasema nimpendaye humrehemu. Yaani yeye humrehemu anayetaka kumrehemu. Kwa hiyo inawezekana Mungu alitaka kurehemu, alitaka nirehemu. Ukijisahau unaweza kusema kanisa wako wewe wangu kwani nini? Nafikiri basi mkono ni mzito kama wafundi mpiga plasta. Wazee zamani walilia ukifika kwenye ibada kama hizi, maneno kama haya yanatosha mtu kulia jinsi Mungu alivyompendelea. Sisi tunalindwa, hajatuita tuje tuonewe, ametuita ili atulinde, atutunze. Fika mahali unalia machozi. Pendeleo mkubwa sana sana. Mimi sio bora kuliko mwingine. Elewa. Sasa kwa nini tujue? Moja, ili kuishi.
Kama yeye aliyekuita, ili kuishi kama yeye aliyekuita, ili kuishi kama yeye aliyekuita. Ndio maana ni muhimu kujua anataka nini. Kama aliyekuita, mlango mstari wa 15 na 16 kwenye maandiko tuliyosoma. Kwenye maandiko tuliyosoma.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Asante sana. Kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, na nyinyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kama Mungu. Kwa nini tujue huyu aliyetuita anataka nini? Ili kuishi maisha kama yeye aliyekuita. Mtu aliyeitwa na aliyemuita mwenzake wakikubaliana wakaishi kama anavyotaka mwenyeji, kama anavyotaka aliyemuita, wakaishi sawa sawa. Maisha ya watu hawa huwa yanakuwa ya kudumu. Urafiki wa watu hawa unakuwa wa kudumu. Mahusiano ya watu hawa yanakuwa ya kudumu. Ukaribu wa watu hawa unakuwa wa kudumu. Kusaidiana kwa watu hawa kunakuwa kwa kudumu, na kuthaminiana kwao kunakuwa kwa kudumu, kwa sababu wameanza kwenda pamoja, kuishi pamoja, wakiishi kwa sura moja, wakiishi kwa mwenendo mmoja. Mwenendo Mungu katika mwenendo wake wote, anasema Mungu katika mwenendo wake wote ni mtakatifu. Na anasema nyinyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kama mimi nilivyo mtakatifu niliyewaita. Kwa wito wa Mungu, sababu ya Mungu kukuita uje kwako, kukuteua, kukuchagua, kunichagua kule nije nikae na Mungu, niabudu pamoja naye, nitembee pamoja na Mungu, niishi pamoja na Mungu. Lengo la kwanza, lazima maisha yangu yafanane na aliyeniita, yawe sawa, yasipishane katika mwenendo wangu wote, mwenendo wako wote, kuwa mtakatifu, mtu ambaye hana mawaa ya lazima ya makusudi ya namna yoyote. Mungu anaweza, lakini anatutaka tuishi. Pende Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha matakatifu ndio yatakayosababisha sisi tukamuone Mungu. Ndugu zangu, nikihubiri vizuri kuna watu hawatanielewa, lakini ngoja nihubiri vizuri. Maisha matakatifu ndiyo yanatupeleka mbinguni, ndiyo yanayotufanya tukaribishwe. Kwenye kitabu cha Korinto, kama utasoma kwa wakati wako, Korinto wa pili mlango wa 6 kuanzia mstari wa 7 na wa 8 pale wa 9, anasema msiguse kitu chochote kichafu, nami nitawakaribisha. Mtakuwa watoto wangu wa kiume na wa kike. Wanaokaribishwa ni watu ambao walikuwa hawagusi kitu chochote kichafu. Kwa maana nyingine tunarudi kwenye mstari huu, waliokuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu ndio wanaokaribishwa mbinguni. Mambo mengine tunayofanya, mambo mengine tunayotenda, utumishi mwingine tunaofanya ni kwa ajili ya pole kwa kazi uliyoifanya. Kama kile huyo unayeishi sawa na yeye, kile anachofanya ndicho tunachotakiwa kufanya. Ndio maana utumishi tunaofanya.
Yesu akasema, kwa sababu maisha yalikuwa yanakompea, yanafanana, akasema Baba anafanya kazi na Mwana anafanya kazi. Kama Mungu yuko kwenye mfumo wa utoaji na washirika wake, waamini wake lazima wawe kwenye utaratibu wa utoaji. Kama Mungu yuko kwenye utaratibu kwenye ushuhudiaji na watoto wake wale waamini wake wawe kwenye utaratibu wa kushuhudia na watumishi wa na Mungu. Biblia kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 32 kama 33 anasema Baba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Wakati yuko kwenye mfumo wa maombezi na maombi, basi na watu wake wale ambao wanaishi kama yeye anavyoishi, na wenyewe wanakuwa kwenye utaratibu wa maombi na maombezi.
Amen.
Kwa hiyo utumishi tunaofanya sio ndio unaotupeleka mbinguni. Tunataka kuonyesha tunafanya kile ambacho yeye aliyetuita, yeye ambaye maisha yetu yanalingana, yanakompea namna ya maisha tunavyoishi matakatifu, ndicho anachokifanya saa hiyo, ndicho anachokifanya saa hiyo, ndicho ambacho ametaka tufanye. Kwa hiyo ndio tunachokifanya. Kutoa sadaka ndio muda Mungu ametaka tutoe, na yeye yupo kazini. Na ndio maana wakati tunasimama kutoa sadaka hapa, tunatoa na Mungu yupo kutubariki, kwa sababu ndio muda wa kutoa sadaka. Wakati Mungu tunaomba uwepo wake pale, tunapoomba tunasikia uwepo pale, Mungu yupo kwenye maombi. Ndio muda ametaka tuombe. Kwa hiyo tunasikia nguvu za Mungu, tunasikia uwezo wa Mungu, tunasikia upako, tunasikia uwezo wa Mungu, kwa sababu ndio saa ya maombi mpaka kwa yeye mwenyewe. Ndio maana unahisi uwepo wa Mungu, ndio saa, na yeye yuko kazini kama kuhani. Kwa hiyo kwa nini tusipoelewa tunaweza kufikiri tunataka tunafanya hiki, mbona tunafanya hiki, mbona ninatoa sadaka? Kwa hiyo hayo maisha ya Mungu hapana. Yaani utakuwa unafanya kitu out nje yake. Ndio maana unaweza ukafanya kwa mapungufu, unaweza ukatoa kwa mapungufu, unaweza ukafanya maombi kwa mapungufu, unaweza ukafanya kumtembelea mtu kwa mapungufu, kwa sababu wewe uko pamoja naye kama yeye anavyotaka. Kwa hiyo kitu kile utafanya kwa mapungufu, lakini kama uko pamoja naye, unaishi kama yeye, utakuwa rafiki yake, utakuwa wewe pamoja naye. Anachofanya muda huo, Yesu alisema Baba anafanya kazi na Mwana anafanya kazi. Saa ile Mungu yuko kazini, Yesu alikuwa kazini. Mungu yuko kazini, Yesu yuko kazini, na kanisa liko kazini kwa kitu kile anachokifanya. Mungu anataka tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kuwa mtakatifu sio option. Wewe kwa wewe unayetaka kwenda mbinguni ni lazima. Jamani, tuko pamoja? Yaani hakuna uchaguzi wa kuchagua. Kwa wewe unayetaka kwenda mbinguni, kuishi maisha matakatifu ni lazima. Kitabu cha Walawi mlango wa 11 44 45. Walawi 11 44 45. Maisha matakatifu ni lazima kwa mtu anayetaka kwenda mbinguni, awe kama yeye. Anasema kwenye Injili ya Yohana 14, sema naenda kuandaa makao, nikirudi nakuja kuwachukua. Kwa hiyo haji kuchukua madamu mtu anachukua watu waliokuwa kama yeye, kama yeye, kama yeye. Walawi anasemaje msomaji wangu?
Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 44 45. Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Usifunike hapo, very necessary. Hapo usifunike. Kaa. Mungu amewaita hawa watu toka nchi ya Misri waje kwenye nchi aliyowaahidi baba yao, baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Waje wakae kwenye nchi ile ya maziwa na asali. Nchi ile. Hata sisi tuko kwenye nchi nyingine. Sema tuko kwenye nchi nyingine. Tuko Tanzania lakini tuko kwenye nchi nyingine. Yaani ukiona hivi sitakuhubiri masaa 14. Tuko Tanzania lakini tuko kwenye nchi nyingine. Anawaambia, soma mstari mmoja mmoja ili nikukaririshe hapo.
Mstari wa 44, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu,
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Anazungumza na taifa la Israeli. Wako njiani hapo. Wako njiani.
takaseni nafsi zenu basi,
Takaseni nafsi zenu basi.
iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi.
Msikie. Yeah. Iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu wowote wa aina yoyote kwa vitu vitambaavyo juu ya nchi. Yaani nafsi zenu zisitiwe unajisi kwa vitu vitambaavyo juu ya nchi, iwe ni watu, iwe ni na watu wanaweza kukutia unajisi. Naomba ukae. Na watu wanaweza kukutia unajisi usipokaa vizuri. Wala na vitu unavyoviona visikutie unajisi. Anasema msitie unajisi na vitu vilivyoko juu ya uso wa nchi, msitie unajisi, mwe watakatifu, takaseni nafsi zenu ili mimi niwe Mungu wenu, maana mimi ndio Mungu wenu, ni mtakatifu. Aliyewaita Misri ni mtakatifu, ili wanapokuja kukaa kwenye nchi ya Kanani wawe na maisha kama Mungu anayoyataka waishi, ili wanapokula zile zabibu wawe wanakula wakati wana maisha matakatifu, wakati wanakunywa maziwa wawe wanakunywa wakati wana maisha matakatifu, wakati wanakula asali wawe wanakula asali wakati wana maisha matakatifu, ili waendelee kukaa katika nchi ile. Anasema kwenye maandiko mengine kwamba ndio sababu niliwafukuza hawa watu wa Amori na Wahiti na Waperizi na Wayebusi kwenye nchi hii, kwa sababu wao walikuwa na miungu mingine, nafsi zao walishindwa kuzitakasa, hawakujua habari za Mungu. Akawafukuza awalete watu wake aliowaita kutoka nchi ya Misri, wana wa Ibrahimu, wana wa Isaka, wana wa Yakobo, wakae nchi ile ili wapate kumwishia Mungu, wapate kumtumikia Mungu, nafsi zao zikiwa takatifu mbele za Mungu, huku wanakula asali mbele za Mungu, huku wanakunywa asali zabibu mbele za Mungu, na kila kilichokusudiwa na Mungu wakile wakiwa mbele za Mungu. Sio wanakula mema uko mbele za ya dunia, mbele za Mungu, mbele za Mungu, mbele za Mungu. Pende kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Maisha matakatifu ndicho kitu ambacho Mungu ametuitia. Mjue aliyekuita anataka nini kwako. Ndio maana alifika mahali alikataa sadaka. Mungu aliwahi kukataa sadaka? Hakuwahi. Aliwahi, hakuwahi. So sadaka zile zilikuwa zinatoka kwenye nafsi zilizochafuliwa na vitu vitambaavyo. Kataa kwenye Isaya 1. Kataa. Naondoleni na sikukuu zenu zile nilizosema mtanifanyia, toeni kabisa. Anawaagiza jitakaseni. Maisha matakatifu kwa kanisa. Maisha matakatifu kwa kanisa. Mambo ya muhimu, jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu sana. Walawi 20:7. Maisha matakatifu, mjue aliyekuita anataka nini kwako, na kwa nini ujue, ili uishi maisha. Karibu.
Mambo ya Walawi 20:7. Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Asante sana. Jitakaseni basi jamani. Nawaambia jamani, jitakaseni basi kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Iweni watakatifu kama mimi. Ni kitu kinawezekana. Ni kitu kinawezekana. Maisha matakatifu, fundisho linasema la Biblia, sio la mchungaji. Fundisho kuishi maisha matakatifu inawezekana. Ngapi anasema inawezekana? Inawezekana. Ndio maana tunakuja mbele za Mungu, tunamwambia Mungu nisaidie, nisaidie, Mungu nisaidie. Tunalia kuhakikisha kwamba tunahitaji msaada, na Mungu anaingilia kati, anaachilia nguvu ya kunyofoa kuhakikisha kila kilichokuwa kimejenga humo ndani kinatolewa. Na ndio maana Mungu ameahidi kuachilia nguvu zake za Roho Mtakatifu ili kuhakikisha anateketeza uchafu wote na maisha mapya yanazaliwa humo ndani. Inawezekana. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili tuishi maisha kama yeye aliyetuita, kama yeye aliyetuita, kama yeye aliyetuita, tuishi maisha kama yeye aliyetuita, kama yeye aliyetuita, tuishi kama yeye aliyetuita. Inawezekana. Na ndio maana Yesu wakati mwingine inawezekana hajarudi. Kila kiangalia watu wamegeuka. Anasema, mimi nimemaliza, nimetoa na fungu la 10, nimetoa na sadaka. Basi nimemaliza. Na mimi mchungaji na wazee wangu wa kanisa ametoa sadaka, mtu ametoa sadaka nzuri na fungu la 10. Muumini mzuri jamani. Wewe na kweli ni muumini mzuri, mwaminifu kibibilia. Mwaminifu kibibilia. Lakini maisha yake lazima yawe matakatifu. Nimesema hayo yote hayaondoki hata moja, na sibezi kitu chochote kwamba sadaka ni nini, si mafungu ya kumi ni nini, si ujenzi ni nini, maombi ni nini. Vinabaki vile vile, maana hayo yote mwenyeji mwanzilishi wa kufanya hayo yote ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe. Maombi alifanya yeye mwenyewe. Hema alimuonyesha Musa mfano wa hema ya mbinguni, ajenge kama ya mbinguni, ni yeye mwenyewe. Alipoona wamekataa kujenga nyumba, akasema nyinyi mmelaaniwa na mifuko yenu itatoboka toboka. Mimi ndio mwanzilishi wa kujenga nyumba ya kuabudia. Ni yeye mwenyewe. Sadaka ni yeye mwenyewe alimtoa mwana pekee. Sadaka ya kweli ije kwetu ni yeye mwenyewe. Na maombi Yesu tunamuona kila siku alienda, alipanda mlimani kuomba, ni yeye mwenyewe mwanzilishi. Hakuna kinachopungua, lakini vyote lazima vifanyike baada ya maisha yetu kuwa yameshikamana, yanaenda sawa na yeye aliyetuita. Hayo yote yanakuwa ni baraka kwa ajili ya maisha huyo mtu. Yote hayo yanakuwa ni kitu ambacho kinamfanya maisha yake yawe sawa sawa na Mungu anavyotaka. Hakipungui hata kimoja, hata kimoja. Sadaka utoe kwa kiwango kizuri, maombi uombe kwa kiwango kizuri, ushuhudiaji ni yeye mwenyewe, kijiji kwa kijiji alienda kuhubiri, hakiondoki hata kimoja. Lakini hivi vyote wakati tunavifanya, mkazo kwenye pointi hii, Vyote wakati tunavifanya lazima vifanyike baada ya maisha yetu kuwa matakatifu kama yeye aliyetuita. Kwa hiyo hakipungui hata kimoja. Kuwahi kwenye ibada mapema hakipungui hata kimoja. Kuja kudeki ni yeye mwenyewe, si ndiye aliyewatimua? Mnachafua nyumba ya Mungu, ni nyumba ya sala hii, msifanye biashara. Kujali nyumba ya Mungu, yeye mwanzilishi. Kwa hiyo hakipungui hata kimoja. Unavyofanya vyote ni vizuri vyote, lakini kwanza maisha yalingane na yeye mwenyewe. Kudokoa dokoa kule, nasema maisha, uaminifu, kuchepuka chepuka huko na marafiki, kuingia kwenye mahusiano sio halali, kudokoa dokoa kazini, umewekwa ufanye kazi sasa hivi unadokoa. Mtu wa Mungu uliokoka, hayo yote umejitia unajisi kwa vitu vitambaavyo juu ya nchi. Hivi ni vitu vinavyoonekana katika uso wa nchi. Uongo na uzushi, hujatumwa unaenda kuongea kitu ambacho hakina maana, unaanza kushambuliwa. Sio maisha hayo. Chonganishi, umebeba hapo umepeleka pale, sio kazi yako. Na udanganyifu pana. Ndio maana tunahitaji kumwomba Mungu. Unafika kwenye ibada unaona kama huna haja ya kuomba vile. Nikikwambia mimi hivi kweli huyu hana shida huyu kweli? Mbona mimi hata binadamu namuona? Sasa kama mimi binadamu namuona Mungu hivi eti hana shida ya kuomba. Ila akaendelea kudokoa, akaendelea kuiba, akaendelea kuwa mbea, akaendelea kuwa na mahusiano yasiyomhusu na watu wengine, na wanawake na wanane na wanaume na wanawake. Ndio maana haombe ili Mungu asimbadilishe. Ndio lengo la kutokuomba, maana yake Mungu ili asimbadilishe. Maana tunapoomba Mungu anatubadilisha. Kama unaelewa hiyo pointi, sema amina. Ni wewe unaelewa tu kwamba tunapoomba Mungu anaachilia nguvu za kutubadilisha. Kwa hiyo usipoomba maana yake unasema mimi sitaki kubadilika. Sija Mungu akashuka hapa. Sawa na wito wengine anasema kwenda kanisani kila siku kila siku utapata wito. Kwa hivyo wewe unatega kanisani ili Mungu asikuite usiwe mchungaji. Ndio mawazo ya watu. Kwa hiyo na maisha ukiona kidogo unajikita kuomba, tafuta uaminifu mbele za Mungu. Nitakuwa na Mungu kuomba sana nitakuwa nabadilika hapa. Nataka kuwa muni tu usieleweke eleweki, ndio hivyo. Kwa hiyo unakaa kanisani. Wenzake wanalia, wanaomba, wanajikunguta, wanasanga na mioyo yao inapondeka, wala yeye yuko tu. Koma. Amekoma. Anaangalia watu wanalia hawalii. Yesu akija unabaki hivyo hivyo kama ulivyobaki huombi. Ndio hivyo hivyo. Jambo la pili, ili kuenenda kwa hofu. Kwa nini tujue? Ili kuenenda kwa hofu ukijua hana upendeleo. Ili kuenenda kwa hofu ukijua hana upendeleo. Huyo aliyekuita huyo hana upendeleo. Ili kuenenda kwa hofu ukijua hana upendeleo. Maana usipokuwa na hofu, nataka nikwambie tuna hatari. Kitabu mstari wa 17. Mstari wa 17. Kwenye kitabu cha Petro pale.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:17. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Asante sana. Kama mnamuita Baba, hey Baba, Baba, Baba Mungu. Kama mnamuita Baba, basi enendeni kwa hofu wakati wa kukaa hapa, mkijua Mungu hana nini pendeleo. Tembea kwa hofu, sio kama unavyotaka unasema Mimi unafanya tu unachojua wewe, unaenda unavyotaka wewe. Kwa hofu, kwa unyenyekevu, kwa ukunjufu, kwa kuogopa kwamba hapa nikifanya moja, nikienda kufanya umbea, kama nikienda kutukana mtu, kufanya kukusanya habari za pale nikazipeleka pale. Tayari Mungu hana upendeleo, pamoja na kwamba anaenda kanisani, lakini Mungu hana upendeleo. Anayechanganya mambo, kuna kazi ngumu. Hana upendeleo. Kwa hiyo kuenda kwa hofu, kiombea neno mawili anajifuta mdomo. Nimeongea kitu gani hapa? Sio unaendelea kuongea tu. Yaani kagua maneno ya kuongea. Kwa nini unataka utembee kwa hofu mbele za Mungu ili uwe sawa na yeye? Nafikiri Mungu angekuwa anaongea ongea tu. Angekuwa wewe leo watu wanakuja wanakumaliza humu ndani. Kwani hajuaje? Vitu vingine anatuficha hasemi. Anaamua tu kuokoa kimya kimya. Si ndio anavyofanya? Yeye, kwani vyote anatuambia? Mimi nimekuta nimekutana tu hivi nimepiga huko kwa ameokoa kimya kimya huko kwa juu kwa juu. Na baki tu tuko salama. Kama angekuwa anaongea ongea tu, vingine tungechanganyikiwa, tungeehuka. Lakini hatujaehuka kwa sababu yako mambo anamaliza mwenyewe. Sema amina basi, mbona niangalia tu. Vitu vingine anamaliza mwenyewe, kuenenda kwa hofu. Sio unajimwaga tu unaongea tu, maadamu tu uko duniani unatembea unafanya unachojua wewe na kuongea unafanya. Ndugu yangu, ukijua Mungu hana upendeleo, yaani atamhukumu tu na huyo. Lazima mhukumu. Andika na maandiko haya Yeremia 3:19 na Malaki 1:6 na Warumi 2:11. Yeremia 3:19, Malaki 1:6, Warumi 2:11. Ukifika kwenye Malaki unasoma nyumbani unasema alikuwa anazungumza wachungaji hapa. Maana utamuona mbele. Kama mnamuita baba, mbona heshima yangu kama baba iko wapi? Kama mnaniita Bwana, heshima yangu kama kichwa changu kiwapi? Sema sasa alikuwa anazungumza na wachungaji hapa. Maana sema na makuhani. Sasa ukirudi kwenye Petro wa kwanza 2:9 utajiona wewe mwenyewe. Kienda Ufunuo 5:9-10 utajiona mwenyewe kwamba kumbe sio wachungaji waliokuwa wanazungumza tu hapa. Ni kanisa. Heshima iko wapi? Ya kutembea kwa heshima na kwa adabu, kwa kichwa mbele za Mungu. Maana tunamuita baba, lazima tufananie baba yetu anavyoishi. Nimekuchanganya wapi? Nimekwambia ukifika kwenye Malaki hiyo niliyokupa, maana utasoma utaona kama anazungumza wachungaji pale. Ndio nimekuambia majibu kwenye Petro wa kwanza 2:9, utajikuta na wewe mle humo. Yaani hayo ndio najibu maswali ya pale kwenye Malaki. Na Ufunuo 5:9-10. Wale watu malaika wakamsifu Bwana. Wakasema, umestahili heshima na utukufu na heshima, maana umemnunulia Mungu watu wa kila kabila. Sio wachungaji, watu wa kila kabila. Umewafanya kuwa makuhani na wafalme. Kwa hiyo watu ni wewe. Kwa nini? Kwa nini uombeaji watu? Makuhani kazi yao ni kuwaombea watu. Makuhani fanya maombezi, shauri, huduma zote za kikuhani si washirika mnafanya. Kwa hiyo heshima ya kumheshimu, ya kwenda kwa unyenyekevu, kijua Mungu hana upendeleo. Ukifanya kujichanganya atahukumu tu bila kujali. Kwa hiyo lazima tuende kwa hofu mbele za Mungu, Kwa uaminifu, tembee kwa unyenyekevu. Kuna mahali nakimbia hapa, taka tuingie kwenye maombi, ndio maana nimepunguza hapo. Kwa hiyo jambo la pili nini? Kwani ujue aliyekuita. Jambo la pili nimesema uenende kwa hofu ukijua hana upendeleo. Ukijichanganya, ukifanya nini? Ukijichanganya unajichanganya mwenyewe. Jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu na la mwisho, ili ufahamu thamani iliyokufanya ukombolewe. Ili ufahamu thamani iliyokufanya ukombolewe. Mstari wa 18, mstari wa 18. Mstari wa 18. Mstari wa 18.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Asante sana. Anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha, dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mwenendo ule, tabia ile, maisha yale. Maisha mengi watu wanakopi huko. Koo, familia, baba na nani wanavyoishi. Una watoto humu humu, wamelelewa humu humu. Pate kutoka kwenye mwenendo. Sasa lengo la kujua, ili ujue thamani iliyokufanya utoke au ukombolewe kutoka huko, ile thamani. Bila kujua, bila kufahamu, utaona kama kuokoka ni kitu kimetokea tu. Ndio maana watu unakuta anafanya anachokijua yeye mwenyewe, mara ameenda mara amerudi. Nafikiri utakuwa unanielewa hapa. Hey, ameenda kwa shetani, ameenda kwa Mungu, si leo huko huko, leo yuko kule, huko anapatikana leo na kesho kule anapatikana. Kwenye ngoma wapi? Na kwenye vigodoro, kwenye utapeli, kwenye uongo, kwenye uzushi, kwenye umbea, jumulisha na mengine yafananayo. Ili upate kujua umeingia kwa Yesu, ni thamani ya namna gani iliyotumika iliyokufanya wewe utoke huko uingie kwenye ufalme huu wa Mungu, ili wa kufanana na Mungu, wa kuwa mtakatifu kama Mungu. Ni thamani gani iliyotumika? Anasema kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu sisi tumekombolewa, tumenunuliwa, tumefunguliwa kwa damu ya Yesu. Sasa hiyo damu sio ya kuchezea, ya kuenenda kwa hofu, ya kubaki kuwa na maisha matakatifu, kwa sababu haipatikani kirahisi rahisi. Wewe huwezi ukaenda sokoni ukasema naenda kununua damu ya Yesu. Unainunua wapi? Huna mahali pa kwenda kuinunua, itakulipa gharama. Ya kwanza ilikuwa ni gharama ya Yesu kukomboa wewe. Ya pili utatafuta kilio kama ilivyoandikwa, utalipa gharama ya kutosha, kama Waebrania 6 mstari wa 4 na wa 5 anavyosema, italipa gharama, na ikiwezekana kuna neema ya Mungu hapo, huwe muujiza tena. Ukiona umepata tena nyingine, ni hiyo muujiza huo. Lakini yeye mwandishi anasema ni ngumu, kwa sababu matumizi aliyotumia ile damu iliyotumika mara ya kwanza, ile thamani ilikuwa ni kwa mara moja tu kumsaidia.
Sasa kama yeye amefanya kuwa ni kitu kinapatikana patikana tu, upatikanaji wake tena mara nyingine. Na ndio maana kuokolewa tunasema ni muujiza wa kwanza kati ya miujiza mikubwa. Kuokoka muujiza wa kwanza kuliko kuponywa magonjwa, kuliko kufufuliwa. Kuokoka ni muujiza wa kwanza kati ya miujiza mikubwa. Huu ndio muujiza wa kwanza, toka kwenye ufalme wa shetani, na yeye ajue huyu mtu katoka huko. Sio kazi nyepesi. Tuko pamoja watu wa Yesu. Andika na maandiko hayo, utasoma nyumbani kwako. Isaya 52:3, Wakorinto wa kwanza 6:20 na Wakorinto wa kwanza 7:23. Msomaji wangu utasoma Isaya ili nifunge, tumuombe Mungu. Isaya 2:3, Korinto wa kwanza 6:20, Korinto wa kwanza 7:23. Korinto wa kwanza 6:20, Korinto wa kwanza tena 7:23 na ile Isaya 52:3. Somaji karibu.
Isaya 52:3. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Asante sana. Mliuzwa bure nanyi mkakombolewa bila fedha. Yaani ni yeye kuuzwa, maana yake ulishtukia. Wangapi walifunga safari kwenda kwa shetani kwa miguu? Wangapi? Labda yupo mtu. Yaani akasema naenda kwa shetani leo, ameniita nikachukue hela. Yaani anazaliwa tu akakuta yuko anaitwa huko, anaenda kwa miguu yake. Yaani wengi wetu, wengi humo wote tuliokaa humo ndani na wazazi wetu huko shetani. Bahati nzuri tu wale watoto waliozaliwa wakati wazazi wao wameokoka, labda hao ndio waliopata neema. Anazaliwa twende kanisani, anabebwa kwenda kanisani. Hao mlio wabeba ndio hao ndio wamepata neema. Kanisani wanaimba pambie, yuko mgongoni kipambie zinapigwa labda hao. Lakini wengi tusitukie tuko kwenye himaya ile. Kwa hiyo tuliuzwa bure, hakuna hata gharama bei. Tukashtukia tuko kwa shetani tu, lakini tukakombolewa bure bila thamani, bila kulipa. Damu ya Yesu Kristo ililipa. Mimi sikutoa hata mia, hata wewe kutoa hata mia. Kwani wewe ulitoa? Hata wewe kutoa hata mia. Kashtukia tumepata neema ya kuokoka. Kwa hiyo lazima ujue, uthamini damu ya Yesu iliyokukomboa, ujue thamani, ujali, ujali ndugu zangu, ujali thamani ile iliyokufanya utoke. Leo unaitwa mtoto wa Mungu, leo unalindwa na Mungu mwenyewe, unatunzwa na Mungu mwenyewe, unawezeshwa na Mungu mwenyewe, sio hivi hivi. Damu ya Yesu, thamani iliyotoka hapo. Kwa hiyo unapoendelea kuishi mbele za Mungu, kumbuka mambo hayo matatu. Jambo la kwanza, ili kuishi kama Mungu, kama ya aliyekuita, kama aliyekuita, ili kuishi ndio sababu ya kujua aliyekuita anataka nini. Kuishi kama yeye aliyekuita, uishi kama yeye. Jambo la pili, ili kuenenda kwa hofu, ukijua hana upendeleo. Yaani hilo lazima uweke kichwani. Unajivuruga huko juu, Mungu hana. Jamani, tuko pamoja? Nyumbani huko hana upendeleo. Jaribu kuweka vizuri mambo. Mungu tusaidie.
Yaani msikilize na Roho Mtakatifu wakati mwingine. Wengine atawakuta siku moja miaka ya 90 nilimfumania mshirika wangu. Kuta ninafika na Roho Mtakatifu ananiambia ondoka, nenda kwa fulani, nenda. Nikaondoka bwana. Nafika nyumbani kwa yule bwana. Yaani mzozo unatembea pale, watu wawili na mke na mume wake. Hali pale jamani, nini hodi? Mchungaji huyo hapa ameingia. Haya, tulia kwanza hapa. Kwa hiyo na Yesu wakati mwingine atatukuta tuko hivyo, na ndio maana Yesu ashukuriwe alitupa neno la kusamehe. Wewe yaishe, yaishe, nisamehe tu, yaishe. Ili asije karudi usiku, mchana, asubuhi. Akakuta uko hivyo. Maisha matakatifu. Kuenenda kwa hofu, ukijua hana nini, kanisa la Mungu hana nini. Usije ukasema mbona naendaka kanisani jana tu nimeomba sana, kwa leo ngoja nifanye tukio fulani, maana maombi ya jana yananilinda. Kuanzia hapa kwenye tukio, wewe sio mali yake, kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli. Kwa hiyo naomba simama. Jambo la tatu la kukumbuka, ili ufahamu thamani iliyokufanya ukombolewe. Mambo ya muhimu sana. Maisha matakatifu ni ya muhimu kwenye maisha yako ya kila siku. Poleni sana. Yaani hapo nimepunguza punguza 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 visivyo ambavyo nilitakiwa, nilichosikia ndani ya moyo wangu, ili tuende kwenye mambo mengine, kwenye ibada nyingine. Maisha matakatifu. Kama unajua na hujaokoka uko hapa, mimi nikualike mbele, nikuombee wewe ambaye unataka kuokoka. Lakini kama maisha yako yamekaa vibaya, yamekaa matukio matukio, yaani Mungu haiko sehemu na wewe katika maisha yako, ni vizuri kutengeneza. Ni hekima kutengeneza. Kutengeneza ni hekima. Ndio mbele utengeneze, ndio mbele utengeneze. Kwa hiyo nimeita watu wawili, anayetaka kuokoka, hajaokoka kabisa, ambaye anataka kutengeneza. Kuna watu ameshafanya matukio ya kutosha, Mungu kamkumbusha aende kumwabudu Mungu. Kwa hiyo anaenda kumwabudu Mungu. Tengeneza hiyo ibada, haitakuletea matokeo. Tengeneza alafu uendelee na ibada zako na Mungu. Tengeneza ili uendelee na ibada na Mungu. Tengeneza. Nafasi iko wazi hapo. Oh, Mungu wa mbingu na nchi atubariki sana. Tubariki sana. Tubariki sana. Tubariki sana. Maisha matakatifu. Nimesema watu tulikuwa wanalia, wazee nikawakuta mimi naokoka, wanalia, wamama wanapiga magoti, wanamwomba Mungu, wanamlilia. Sema hawa watu wanalia nini? Sio kwamba wanalia njaa, kiu ya Mungu. Maisha matakatifu, maisha ya kufanania Kristo. Kanisa zuri lenye matumaini kwa Mungu lina maisha matakatifu.
Lazima maisha matakatifu, nimesema hakuna uchaguzi. Wewe kama wewe hakuna uchaguzi. Kama unataka kwenda mbinguni,
Dhoruba haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, haufananishwi, haufananishwi. Oh, wewe ni Mungu mtuliza
Wewe Bwana,
Bwana, haufananishwi
oh, haufanani
na kitu.
na kitu.
Bwana, wewe ni Mungu
Wewe
mtuliza bahari, haufananishwi Bwana na kitu, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo
Mwambie Baba,